Alisema huyu mtu atakata kiuno, yani kuzengua, shaelewa, kunengua, yani nakwambia.
Eric Omondi, watu wangependa wakusikie chochote. Kwanza kabisa nikushukuru sana kwa kuja.
Asante,
Nakushukuru sana, unajua nakuheshimu sana bro. Nakuheshimu sana, unafanya kazi nzuri sana sana.
nashukuru.
Kama ulikuwa hujui, ukiangalia katika top 10 ya comedian bora Afrika, Eric Omondi yupo. Anatufanya East Africa tuwe tuna jeuri ya kusema tuna macomedian ambao tunajivunia. Eric Omondi pia kwa mapenzi yake ya dhati amekuja kuwakilisha kwenye White Party, ukiacha mbali na ushindi wake aliochukua milioni 3 na simu ya Huawei. Mimi naomba nimkaribishe kidogo Eric Omondi azungumze chochote naye.
Aya, asante sana. Nikisema hawaioni, nasema hawaioni, hawaioni, hawaioni. Na usinipige picha na simu haina credit wewe. Hauna aibu wewe. Hawaioni. Unajua mimi nafurahi sana nikija Tanzania, maanake huko ni nyumbani, lakini Waafrika tuna tabia mbaya sana. Unajua Diamond pale ukienda uzunguni, ukiita mzungu aongee, wazungu wanatoa wako chap chap wako. Ukiita mzungu aongee, anakuja anasema it's so nice to be at the Mlimani City at the Zari White Party. Ukiita Mwafrika aongee, kila Mwafrika ukimwita kuja uongee, kitu cha kwanza Mwafrika anafanya anachukua microphone. Kitu cha kwanza anafanya mwana nasikia. Mwana alafu wasichana wote wafundishe ujanja wa Nairobi. Ukitaka kujua kama boyfriend wako ama bwana yako ako na pesa, ya? Ukimfuata katika ATM, usiingie ndani ya ATM naye, wacha yeye aingie. Wacha aingie, wewe baki nje. Ile sauti inatoka kwa ATM itakwambia kama bwana wako ana pesa ama boyfriend wako ana pesa. Akiingia ndani, weka masikio, ukisikia heartbeat yenu inapumua, huyo ana pesa, lakini ukiweka masikio ndio unasikia achana naye, achana naye, hana kitu huyo, hana kitu huyo. Lakini wacha nikushukuru. Napenda Tanzania sana sana, napenda Diamond kwa sababu Diamond ni mtu wa kujituma. Ndugu yangu mkubwa namtizama, tuko different in the music na comedy, lakini ni a role model to me as an entertainer. Lakini shida yangu ni moja, kabla niite ndugu yangu mkubwa Lulu, niko na kilio moja, nataka mtusaidie sisi wa Kenya, tuko na shida ya muziki. Muziki zetu hazifiki mbali, na shida ni moja. Muziki ya Tanzania na Afrika kwingine is very romantic. Hata nimeenda mpaka America, very romantic. Ndio kuna ngoma ya K-Ci and Jojo ya America. Wapi makofi DJ tafadhali? Hebu cheza. Sikia, sikia, sikia. Shida tuko nayo Kenya, shikilia DJ. Our music is not romantic. Yeah? It's not romantic. Hebu cheza hiyo ngoma. Hii ni America.